Kwingineko, baada ya walimu wa shule za chekechea kaunti ya Nandi kujiunga na muungano wao wa Kenya National Union of Pre-Primary Education Teachers, walimu hao sasa wanamtaka gavana wa Nandi Stephen Sang kuwaadhibu maafisa wakuu kwenye idara ya elimu ambao wanasemekana kuwatishia na kuhangaisha walimu kila mara wanapowasilisha tetesi zao. Wakizungumza mjini Kapsabet, walimu hao wamesema kuwa walimu wa shule za chekechea wamekuwa wakifanya kazi kwa hofu, kwani wanatishiwa kufutwa kazi wanapotaka masuala mbalimbali kushughulikiwa. Walimu hao pia wamesema kuwa serikali ya Nandi iliwaweka walimu wa chekechea kwa mfumo wa kudumu na kwamba maafisa wakuu wamechelewa kutekeleza mkataba wa nyongeza ya mshahara.
Wanatumia criteria gani kwa kuajiri walimu katika Nandi County? Kuna walimu wenye wako karibu miaka 45 na kuendelea, na kuna wenye wameajiriwa wakiwa na miaka 20 na hii sasa ni discrimination ya hali ya juu. Walimu waajiriwe katika kaunti hii kama walimu wengine kufuatana na katiba ama mwenendo ya TSC.
Hao walimu wamekuwa wakifanya kazi through harassment na intimidation from the senior officers, mostly from the Department of Education. Tungetaka kusema kwamba kama kuna ofisa fulani ambaye ata intimidate hao walimu ama kuwarasa hao walimu, tutachukua hatua na tutaenda kotini na tunachukulia hatua huyo officer in person. Kwa hivyo tunataka hao walimu wafanye kazi kwa mazingara mzuri, wapate materials, mambo ya capitation tupewe na kila kitu, tuwe kama walimu wengine hapa Nandi.
We are going to push this thing as a union, whether it is a matter of going to court or negotiating with the employer, but we are going to ensure that these teachers will smile to the supermarkets with their good salaries, back to their houses, to the kitchen, to the sitting room, and even to the bedroom.